Haya bwana, mjini jamani, mjini mipango, mjini kuna mambo mengi. Masuala ya watu kujifanya wanaweka kikoba kwa mtu hata wasiomjua. Eti mtu unakusanya pesa zako unampa mtu mamillions na mamillions, unampa mtu aweke, eti kikoba, mwisho wa siku mnaenda mnavunja, kila mtu anagawiwa pesa yake. Kiukweli huu ni mtihani. Hizi changamoto mimi nishakutana nazo nyingi sana katika harakati zangu za kufanya hizi kazi. Nyingi. Watu wanalalamika, watu wanaweka pesa zao kuanzia mwezi Januari, ukifika tu mwezi Disemba, kipindi cha kuvunja kikoba, yule mweka hazina lazima atoe sababu, oh, nimeibiwa, majambazi wameingia, wameniibia hela, sijui, yani ili mradi inakuwa tafrani, ili mradi tu watu wanakuwa wanadhulumiwa, pa kwenda kushtaki unakuwa huna, cha kufanya unakuwa huna, basi tu unabaki unalalamika na kugugumia pesa yako unakuwa ushaikosa. Kila mtu anajua kwamba maisha magumu, kila mtu anajua kwamba pesa ni ngumu. Kwa hiyo inavyofika kipindi mtu anakudhulumu pesa yako, hata kama ni milioni 1, ni pesa nyingi sana mtu kuichukua hivi hivi bila sababu, hela yako ambayo umeitolea jasho. Lakini tatizo watu hawaelewi. Yaani watu hawaelewi kabisa. Kama unaona kama hela yako hiyo unataka kuhifadhi, kwa nini usifungue account benki ukahifadhi pesa yako? Kidogo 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 kidogo, taratibu taratibu, unaweka hela yako benki kimya peke yako. Kama utaitumia utaitumia mwenyewe. Lakini kama umeamua kwamba nimedhamiria hela yangu nataka kuiweka mwisho wa mwaka niwe labda na milioni kadhaa, unaweza ukaweka mwenyewe kwenye akaunti yako kuliko kwenda kumpa mtu tu, tena mtu hiyo hela anaweka nyumbani kwake, chumbani kwake. Yaani mambo yanakuwa ni mengi jamani, dhuluma zinakuwa zinapita. Sasa wasikilize hawa watu ambao wamempa mtu pesa, mwisho wa siku anataka kuvunja kibubu. Ilikuwa ni mwezi wa 12 ule, karibia na mwaka mpya. Bidada anawaambia kavamiwa, hela zimeibiwa na mwizi. Ila yeye na mumewe wameachwa salama, ila pesa zao ndo zimeibiwa, pesa za watu zile walizochanga zile ndo zimekwenda.
Nimepigiwa na Mama Joni.
Mm.
Akanipa taarifa akaniambia huku tanka limeibiwa, kwa hiyo njoo haraka.
Mm.
Baada ya kupigiwa ile simu mimi nikawa nimefika hapa. Kufika hapa nikamkuta Manasi yeye analia.
Mm.
Nikamuuliza kwani kuna nini? Yeye Manasi hakunijibu. Ikabidi yeye mume wake ndo anijibu.
Mm.
Bwana shemeji, hapa limetokea tatizo. Kamuuliza tatizo gani? Akanambia oh, hapa ile tanka limechukuliwa. Nikamwambia tanka limechukuliwa, ina maana hilo tanka lilikuwa linakaa sehemu gani mpaka huyo mwizi aje achukue? Mbona mimi nilipokuja hapa vitu vyote naviona ndani vipo.
Mm.
Kwa hiyo kitu kingine walichochukua kitu gani? Akasema hapana shemeji, hilo tanka lilikuwa ndani kwenye sofa. Nikamwambia shemeji, kweli tanka ambalo lina hela likakae kwenye sofa inakuwaje?
Mm.
Akasema hamna, yeye alikuwa anaweka pale, anafunika na taulo, alafu anachukua na mabegi ya watoto anaweka pale.
Mm.
Kaambia shemeji, hiyo sio sahihi, kwa sababu zile ni hela za watu. Lile tanka lilikuwa linatakiwa lio linafichwa hata sehemu nyingine, lakini sio sehemu ya wazi kama vile.
Mm.
Umeona? Akasema, nikamuuliza sasa hata uwezi walipoingia, ina maana nyie si mlikuwepo? Akasema ndio tulikuwepo, ila sisi hatujasikia.
Mm.
Ila mjukuu wangu ambaye analala hapo ukumbini, yeye ndo kaona watu watatu. Baada ya kuwaona watu watatu, wale ndo wamevunja huo mlango wa mwanzo. Huu mlango wa chumbani haufanyi kazi, ni mbovu. Kwa hiyo amefanya tu kusukuma, sababu kuna msumari.
Mm.
Wamesukuma ndo ameingia ndani. Kwa hiyo baada ya kuingia ndani wamechukua nini na nini, wakasema akachukua tu tranka.
Mm.
Sasa tranka ina maana lilikuwa limewekwa sehemu gani mpaka tranka linachukuliwa na nyie mpo ndani?
Mm. Mm.
Ndio akasema aliweka juu ya sofa. Sasa si hatuelewi hiyo juu ya sofa ina maana lilikuwa ni sehemu ya wazi au ni mtu alitumwa aje achukue?
Sure. Mm. Mm.
Kwa sababu inavyoonekana labda kama ni mtu tu kaja kulichukua, kwani vitu vingine vyote tumevikuta vipo salama.
Mm. Kama alikuwa anajua lilipo.
Ehe, labda ni ule mkeka ambao ulikuwa ndani nao umechukuliwa. Umechukuliwa tranka na huo mkeka. Umeona?
Mm.
Kwa ajili ya kulifunika na hisi lile sanduku. Sasa mimi nacheza vitabu vinne na kila wiki, na kuna mwingine naye ambao kila wiki namletea kitabu chake kimoja. Na maana kila Jumapili katika vitabu hivyo vitano naleta 165,000.
Mm.
Yaani ukipiga mahesabu hapo kama ni 9,900,000.
Tu.
Kwa sababu mimi nimepanda hisa tatu tatu zote mpaka mwishoni.
Sawa. Mm.
Sijaluzi hata mara moja. Huyu mwenzangu yeye ndo aliluzi kidogo kama wiki mbili au tatu.
Mm.
Ndo aliluzi wiki mbili kwa hisa mbili mbili.
Mm.
Hapa nilipo na watoto wangu inatakiwa ada, natakiwa nilipe kodi, umeona?
Sawa.
Natakiwa nilipe kodi, ada za watoto wawili mapacha, bado nina wengine tena ambao nao wanasoma, nao wanahitaji mahitaji, kuna nguo za shule, kuna viatu, kuna madaftari.
Mm. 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 Mm.
Mwenyewe nimejinyima cha kujinyima mwaka mmoja na miezi mitatu. Hata siku moja mimi siachi hata mara moja kuja kupanda hisa. Napanda hisa ili mradi mwezi wa 12 niweze kupata lile jasho langu niwatimizie watoto wangu mahitaji yao.
Mm.
Lakini sasa hivi nakuja naambiwa hela hamna, hela zimepotea.
Mm. Mm.
Tena dakika ya mwisho wiki ya 59 inaingia wiki ya 60 ndo hela naambiwa zinapotea.
Sasa katibu, kwa nini hamkukubalishauriana mkaweka hela benki, hela nyingi kama hivyo?
Mwalimu alinipigia simu akaniambia, Mawili, naomba hizo hela ziende benki. Mimi nikaja nikamfikishia mweka hazina. Kaambia mweka hazina, mwalimu kasema hela zikusanywe zipelekwe benki. Mweka hazina alichonijibu akaniambia, Mawili, hizi hela hatuwezi kupeleka benki kwa sababu siku zenyewe zimebaki chache, hatuwezi kuzipeleka benki na sehemu ya usalama ipo. Ndo alivyonijibu mimi. Na wanachama kweli, baadhi ya wanachama wakasema kama yeye anasema sehemu ya usalama ipo, basi zikae, zikae kwa sababu siku zimebaki chache. Na mimi nishaanza kumpigia mwalimu kelele muda, nikamwambia sisi hapa tulipo hali zetu ni ngumu, siku zishakuwa nyingi, alafu hela yenyewe hata ya kupanda ndio hiyo tunasuasua. Maana saa nyingine unazima hata hela ya mtu kwa kutegemea tarehe 23 utakapovunja ukalipe lile deni. Kwa hiyo huko mitaani kwenyewe nina madeni ya watu ambao mpaka sasa hivi bado wananitizama. Tarehe 23 ishapita mpaka leo tarehe 24 sina cha kumlipa mtu, na hapa nilipo hata 100 sina. Sababu mtu kasha kuvumilia mwaka na miezi mitatu, unamdanganya, unamwambia siku fulani nitakupata hela yangu nitakulipa. Unakuja unaambiwa wiki ya 60 saa 3 kasoro, ambao mimi nataka kujiandaa sasa nipange vitu vyangu mpaka saa 7 kamili niwe hapa. Napigiwa simu saa 3 kasoro, naambiwa hela zimepotea. Hela zimepotea. Wewe mwenyewe unakuwa unajisikiaje na una malengo yako? Na mume wangu alikuwa alivunjika mkono, lakini hata siku moja sijaacha kuja kupanda hisa. Mpaka sasa hivi mume wangu mkono wake umepinda, anafanya kazi hivyo hivyo na mkono wake mbovu. Yaani mimi nilikuwa namuomba kama kuna jambo lolote ambalo analijua, naomba tu mwenyewe aseme, hata labda kama hizo hela akazitumia kidogo, zilizobaki azitoe.
Nimekaa chini pa kuanzia ni wapi?
Azitoe ili wanachama tu awaambie, jamani, mimi nimebugi hapa na hapa, kwa hiyo kiasi kilichobaki ni hichi hapa. Kwa hiyo hizo nyingine hata kama anadaiwa, bora mtu ijulikane anadaiwa kuliko nani dokumenti zetu zote kupotea.
Mwana, unamsikia katibu?
Sijui chochote.
Unasikia?
Nimemsikia ndio, lakini sijui chochote. Hapana, sijui chochote.
Tugawane kwa sababu ni jasho la watu mwaka mzima na miezi mitatu, yaani mwaka mzima na miezi mitatu.
Sijui chochote.
Manasi, hem tuonee huruma. Hem tuonee huruma Manasi.
Sijui chochote kwenye hili swala, sijui chochote.
Mwenyewe umejua ni mitihani mingapi mimi napitia, nakuja natoa hela hapa. Manasi, usifanyie ujanja.
Nakwambiaje mawili, sijui chochote.
Manasi, mimi nimeishi na wewe vizuri, mimi na wewe tumeishi vizuri, lakini Manasi kwa swala hili hapana kwa kweli.
Sijui chochote. Hapana.
Kwa sababu mme wako kwa nini atoke saa 12 akakae barabarani alafu mje mseme saa 10 mmeibiwa, na huyu ni mwanachama, kwa nini asiambiwe?
Sijui chochote.
Manasi, kwa nini mnatufanyia mchezo huo? Si mnatuumiza, mnatuumiza Manasi.
Nakwambiaje, mimi sielewi chochote kwenye hili swala.
Wewe uko hapa, wewe unakaa bure, mwenzako mimi nalipia kodi kule na watoto kama wale wanasoma, mimi nalipia nini?
Sielewi chochote. Sijui chochote kwenye hili swala.
Mimi nalipia nini Manasi? Kwa nini unataka kutuumiza kiasi hicho?
Sijui chochote.
Basi ungejua una malengo yako, ungetuambia sisi tusipande hisa, mimi naacha hela zangu nyumbani.
Sijui chochote kwenye hili swala.
Mimi naacha hela zangu ngapi hapa? Kila siku nakuja natoa hela hapa.
Sijui chochote.
Kumbe wewe unanichora tu, unakuja mimi namwaga hela hapa. 200,000 kasoro naleta hapa.
Kila wiki
Vitabu vyote, vitabu karibu 6 mimi nabebelea wenzangu wote wanaokaa nao wanapanda hisa tatu tatu. Leo hii hela zinakuja kupotea jamani, kirahisi rahisi hivi.
Huyo alikuwa analeta karibu 200,000 na mimi nilikuwa nampa hela yangu.
Karibu 200,000 kila siku, 210,000 mimi naleta hapa.
Mwishoni mwishoni hapa nimempa laki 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 na
Vitabu vyangu vyote na wanachama wangu wote niliokuwa nao kule wanatoa hisa tatu tatu. Leo hii hela zinakuja kupoteaje jamani? Wiki ya 60.
tuogope hata vilio vyetu kila siku
Najua
Wiki ya 60.
analeta, kila siku analeta.
mtanishutumu kwa vyovyote, lakini mimi sijui chochote kwenye hilo issue.
Wiki ya 60. Hapana Manasi, hapana Manasi. Kwa nini ulikataa mimi zile hela tusipeleke kwenye akaunti?
Yaani sijui chochote kwenye hilo issue.
Kwa nini ulikataa?
Ulikataa wanachama, tulikuwa tunauzia, wanachama wote walikuwa wanakataa.
Hakuna, hata kama ni wanachama Manasi, wao ungekubali tu hela tuzipeleke benki. Sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tunaumia, wanachama wanaumia.
Kwa hiyo wanachama wote, kwa hiyo mlikuwa mnanisikiza mimi mwenyewe.
Sio tukusikiliza wewe ni mweka hazina, unatakiwa utoe zile hela.
Subiri
Unatakiwa utoe zile hela tuzipeleke benki.
Mimi naishi hapa, mimi na wewe mwakazina. Kama hilo tukio kweli limetokea saa 10, ameshindwa kuja kuniambia ndugu yangu au mama Joni, kuna tukio limetokea 1 2 3. Kwa nini asingeje kwa mpaka saa 1, kuanzia saa 10 mpaka saa 1? Kweli jamani, saa 10 mpaka saa 1 ndo nakuja kuambiwa mimi, na tunakaa wote nyumba moja.
hujaambiwa chochote.
Hata kama ni kuvuruga sio hivyo. Hata kama kuvuruga
Na wewe ulikuwa kiasi chako ni kiasi gani mpaka sasa hivi ambao ulikuwa
Mimi nilikuwa napanda, mimi na vitabu viwili, nilikuwa napanda hisa tatu tatu, ikaja ikafikia muda napanda mbili, napanda moja, hisa moja moja.
Kwa haraka haraka ni kiasi gani ambacho wewe?
Maana yake kama kitabu kimoja na 800,000. Kitabu kimoja maana kama vile na tuseme milioni 2 kasoro. Kwa na malengo yangu kamalizia kibanda changu na nimechoka kukaa kwa nyumba za kupanga. Nitakaa mpaka lini nyumba za kupanga?
Na hujasikia chochote huko?
Sijasikia kitu chochote Wala sijui sasa majirani wengine kwa sababu mimi sijasikia chochote na mimi ni mwanakikundi mwenzio.
Wala majirani wengine? Na huko
Tukio lilivyotokea angekuja kuniambia na ni saa 10 anasema. Mimi mpaka natoka saa 12 kasoro namkuta mume wake barabarani kule, hajaniambia kitu chochote kile. Mpaka saa 1 naenda Ilala narudi saa 1 ndo nakuja kuambiwa.
Mimi toka nianze katika wiki 50 na ngapi zote hizi, wiki 60, huwa napanda hisa tatu tatu. Ina maana kila wiki naweka 34,000 kila wiki. Ina maana nilivyopiga mahesabu nina 2,400,000 karibu na 400,000 za kwangu. Nilipanga tu mimi nishajenga nyumba yangu, nimempa fundi anitengenezee milango, wanijengee na choo, wameshalima karo la choo, wameshachimba na milango fundi nilishamwambia nichongee milango na madirisha. Kwa hiyo kila kitu kashakamilika. Kwa hiyo fundi mimi ananidai karibu 1,800,000. Kwa hiyo nilipanga nikichukua hizo hela zangu zote nimpe fundi niweze kufunga nyumba yangu ili mwezi wa pili niingie kwenye nyumba yangu. Sasa fundi ananidai, aliyenichimbia choo ananidai hela na sijui nitaipata wapi hela, na nilitegemea hii hela, na ndio maana sikutaka kufeli katika wiki zangu zote 60. Nilikuwa naweka 34,000 kila wiki ili niweze tu kukwamua swala langu hili linalonitegemea hivi, niweze tu kuingia na mimi kwangu, lakini ndo wameshanikwamisha. Fundi ananidai na hao watu wengine wananidai na wanangu wanasoma. Hela iliyopotea ni ya kwao, ya kwangu haijapotea. Wafanye vyovyote vile, kama wana vitu vyote wauze, watupe hela zetu.
Mimi hapa hela ninadai, mimi tangia nimeingia kwenye kikoba. Mimi sijawahi kuhudhuriaga kwenye kikoba kwa sababu mimi kikoba kilikuwa kinaanza Jumapili saa 8 na isi saa 8:30. Ukichelewa hapo unatoa riba. Na ulikuwa ukituma hela unaongezea 1,000 kwa sababu hujahudhuria kwenye kikoba. Sasa mimi hapa kikoba kilikuwa naenda na taratibu na taratibu zangu za kulala. Mimi nakesha usiku. Mimi ni bodaboda nafanya kazi zangu usiku. Sasa asubuhi naamka naleta ile hela, naleta na ile 1,000 ambayo hiyo sio ya riba, yani ni hela yangu itawekwa kwa sababu mimi sikuwepo. Unakuta sipo kwenye. Lakini mwisho wa siku nilikuwa napata update kwa huyu dadangu, dada Nasi, mama Nasi, kwa sababu ni mweka hazina. Ndio nilikuwa napata update. Tulipanga tukianza vikoba baada ya wiki 2 au wiki 3 kuna hela tutapewa, kama kuna mtu labda ana biashara yake uendeleze kwanza biashara ili usikose hela ya kulipa kwenye kikoba. Walikuwa wanaita sijui ubuyu, mimi ndio nilikuwa nasubiri 200,000 tu, sema waligawa 200,000. Sasa kila nikiombaga 200,000 nikamwambia dada bado hela, basi bado hela, mwalimu amesema hela hamna. Kumbe nikaja nikapata taarifa kumbe wote walishapewa. Sisi hapa sisi watatu bwana ni wanaume ndo tunacheza hapa. Lakini wote hatujapewa zile hela. Lakini kuja kuchunguza tukakuta vile vitabu vyetu zile hela zilishachukuliwa, lakini aliyezichukua hela sisi hatumjui. Tukijaribu kukopa tunakwama sometimes kodi huko mambo hayaendi sawa. Na dada, kwa sababu tunaweka ni hela zetu, ishapita labda miezi 6 au miezi 8, kuna hela zangu nyingi na lazima hata 200,000 nikamilishe kodi. Tunaambiwa mwalimu bado, mwalimu bado hajafika. Sasa ndo mpaka mwalimu bado, yani tangia naweka tangia mwezi ule wa 10 mwakani. Mpaka na ile taarifa ya kuhusu kuvunja kikoba. Sisi tuliambiwa bado tunavunja tarehe 28 mwezi wa kwanza, tulipewa taarifa hiyo. Bado wiki 7 tuliambiwa hivyo. Ila kumbe walikuwa wanavunja jana. Ina maana wangekuwa wanavunja jana tarehe 23. Sisi wenyewe na husika tusingekuwepo, naamini. Sasa tukio hili bahati nzuri Mungu naye anajibu mambo. Mbona hata ilivyofanyika kwa wote ili na haki zetu zifanyike. Maana pengine ingevunjwa jana, sisi hapa tungefichwa fichwa, pengine hata tusingewepo. Kwa hiyo sisi hapa mimi ninachokitaka bwana, kwa sababu sijaambulia hata 100. Ningekuwa ningeambulia hata 100 dadangu kiukweli, wala singeweza kunywa. Lakini natoa hela zangu kila Jumapili, najinyima, hali ni ngumu, najinyima. Nateseka. Kuna sehemu nilikopa 200,000 kwa 300,000. Ile hela nalipa fidia ya laki, na maana ningeweka ningeongeza hisa zangu. Lakini mpaka sasa hivi unadaiwa hela. Na nilikuwa nimetegemea nachukua pikipiki yangu mpya mwezi wa kwanza naanza vizuri, lakini na pikipiki langu bovu nitaenda nalo tena hivyo hivyo. Lakini naombeni hela yangu. Mimi hapa inafika milioni, maana sijalamba hata 100, inafika milioni. Nilikuwa nitegemea ninunue pikipiki yangu niongezee na hela kidogo ninunue pikipiki yangu, lakini mambo yashakaa vibaya.
Mimi hapa sijawahi kuacha kuotesha hisa. Kuotesha hisa kila Jumapili saa 63. Sijawahi kuacha kuotesha.
Ambayo jumla shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Kama 1,800,000.
Kwa hiyo kwa haraka haraka kama 1,200,000 hisa zangu.
Mimi shoga yangu japokuwa nilikuwa naingiza hisa moja na jamii na hiyo hela ya ubuyu, mimi nahisi hata milioni kasoro ningepata.
Wewe utegemea kufanya mambo yako sasa hivi.
Makubwa tu, yani yashafeli mpaka sasa hivi. Lakini nahisi hajafeli, najua hela yangu ipo.
Utaipata.
Naipata.
Yaani mimi nilikuwa nikiingiza hisa mbili kila Jumapili. Nategemea kama kupata milioni 2. Na kila siku nikiwa nikipanda, kila siku na kurejesha milioni.
Mwisho wa siku hata kama hapo walikuwa wamekaa wanalalamika wanamzoza na maneno, lakini bidada ndo anasema yeye hela ndo hana, ndo kaibiwa, ndo nimeibiwa. Haya, mtafanyaje? Kaibiwa hata uko polisi kwenyewe, hivi kweli uibiwe mamilioni? Kwa sababu wanasema hela walizokuwa wamekusanya ni nyingi, ni milioni nyingi ambazo bibi alikuwa nazo. Unasema tu nilienda polisi, sijui polisi akafanya kiurahisi rahisi namna hiyo, watu wamepoteza mapesa yao, lakini watafanyaje? Na ndio hivyo ilivyokuwa mpaka dakika hii tunavyozungumza na wewe, mwezi wa 4 huu. Bidada akasema ndo nimeibiwa, ndo hela sina, ndo nimeshaibiwa, ndo mwizi kaja, ndo kaiba. Sasa hapo mjinga unakuwa wewe unaenda kupeleka hela kwa mweka hazina akuwekee, wakati wewe mwenyewe uwezo wa kuweka unao kwa kufungua akaunti. Siku hizi mpaka simu unaweza ukajiwekea pesa yako kwenye simu ukahifadhi vizuri kwenye akaunti yako ya simu na mambo mengine yakaenda. Kama unataka pesa za kikundi basi muwe wengi ili mpate hizo riba kidogo kidogo za kuchangishana. Anzisheni kikundi chenu kwenye simu, mambo yanakuwa yanakwenda tu, basi inakuwa tafrani. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wameingizwa mjini na watu wengi wanaingizwa mjini, na hivi ninavyozungumza kuna watu tayari washaeka pesa, wameshampa mtu, anasubiri mwezi wa 12 wavunje. Mkikivunja hicho kikoba ukipata hela, niko pale nimekaa, lazima mweka hazina akwambie tu hela imeibiwa. Yaani kila inapofika mwisho wa mwaka lazima tafrani kama hizi zitokee. Kama mtavunja mwaka mmoja, mwaka wa pili, wa tatu, lazima waingize mjini mweka hazina. Endelea kumsikiliza hapo mweka hazina akiwa anajielezea sasa.
Yaani iko hivi, hiyo ilitokea tukio juzi usiku. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu chochote. Nakuja kuambiwa baada tukio lishatokea. Na mjukuu wangu ambaye tunalala hapa sebuleni, analala msichana wa kazi na mjukuu hapa. Mjukuu ambaye ana miaka kama 13. Ndo wanakuja alisema watu wameingia katika wamevunja hicho kitasa, kuvunja hicho kitasa, kitasa kina komeo pia la juu. Kwa hiyo walifanikiwa kuvunja kitasa, komeo la juu lina walipush ule mlango. Walipopush mlango kwa nguvu, yule mjukuu wangu akawa amefanyaje? Amestuka. Kustuka watu wakamnyoshia mapanga. Wakamwambia nyamaza, ukipiga yuko hapa hapa sebuleni.
Yeye yuko sebuleni.
Ukipiga kelele tunakuua. Wako watu hao watatu wamevaa kininja. Ukipiga kelele tunafanyaje? Tunakuua. Mimi mlango wangu wa chumbani una komeo lile kitasa kile, lakini kitasa kile kibovu cha muda. Kwa hiyo kwa ndani natumia nini? Natumia msumari. Na dranka linakaa ndani. Kwenye kitanda sisi tunaelekea hivi, kwenye miguu kuna sofa, hata ukiingia ndani utaliona. Kwa hiyo dranka linakaa kwenye sofa, dranka nalifunikaga na nini? Na taulo na mabegi ya mtoto wa shule naeka juu. Kwa hiyo walivyomtishia huyu, walivyoenda ndani wakasukuma ule mlango kwa sababu mlango hauna nini? Una msumari tu. Kwa hiyo akaingia ndani, walipokachukua dranka, kabla hawajaingia ndani wakamwacha ule mjukuu wangu na nani na huyo mwizi mmoja. Akawa amefanyaje? Ndio akawa anaambia wale wawili wakaingia ndani, akabaki yule na akawa anamdhibiti yule asifanyaje, asipige kelele.
Kwa nini kwa ndani hamjasikia chochote?
Sijasikia chochote kabisa.
Ulikuwa na mume wako?
Sijasikia chochote mpaka begi wamenyanyua begi, walijua begi ndani ya begi kuna hela. Lile begi wakanyanyua akaja akamwaga mwaga hapa, begi lina mashuka. Yule baada ya wale kuondoka, maana wale walivyotoka na ile dranka, wakawa wawili wameondoka nalo, mmoja ndo kamdhibiti ule mjukuu wangu. Akamwambia usipige kelele, ukipiga kelele tunakuua. Kwa hiyo yule kumbe alikuwa anamdhibiti ili wale wafike mbali. Umeona? Baadaye ndo yule naye anafanyaje, anaondoka yule mjukuu ndo akaja chumbani, babu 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 amkeni. Babu amka, huku tumeibiwa. Mimi sina taarifa hapo. Baadaye babu ndo anastuka, ndo kustuka, anatoka direct anakuja sitting room. Tuone tumeibiwa nini, mbona kila kitu kipo? Ndo kurudi ndani kuna kitu amebeba humo ndani dranka. Kwenda kurudi ndani dranka anaangalia kwenye sofa hamna. Na kulikuwa kuna mkeka mpya.
Na hiyo ni siku ya ngapi ilimvunja?
Siku ilikuwa baada ya kesho Jumapili ndo mwalimu alikuwa anataka kuingia, ambayo ni tarehe 23, ndo mwalimu anataka kuingia.
Kwa nini msingeziweka benki pesa kama hiyo?
Sio afiki langu kwa sababu tuko wanachama 50, sio mimi peke yangu, makubaliano yangu mimi niseme hela zisiwekwe benki, sio mimi. Wanachama sio walikuwa wanakuja kwenye kikoba. Wanachama walikuwa wanakuja kwenye kikoba. Hao ambao waliokuwepo kwa sababu tulikuwa tunahudhuria wanachama 4. Ina maana kama alikuwa na nia ya kupeleka benki kwa nini asipeleke? Ina maana watu kitu kimeshaafiki.
Ni kama kiasi gani ambacho
Kwa kweli sina kumbukumbu. Sikumbuki.
Ukumbuki. Na ni mwaka mzima?
Mwaka mzima tumecheza.
Hata majirani nje hawajasikia chochote huko?
Majirani nje. Chumba cha, kwa sababu saa zile walivyotoka vile, sasa mimi nikawa nimefanyaje? Fahamu nikawa nimepoteza. Banasi anakuja kuniambia Manasi hela zimepotea, mimi pale pale fahamu nikawa sina. Wale wajukuu zangu wakaja wakainuka, walivyoinuka wakaenda sasa kuita watu huko nje. Baada ya kuita watu akaenda kumfuata tena dadangu mmoja anakaa huko, akaenda kumwambia jamani Tatu kule kaibiwa, akamfuata mpangaji wa humu ndani. Mpangaji wa humu ndani abidi atafute Mama Joni. Kutafuta Mama Joni, kaenda hadi sokoni kamkuta Mama Joni hayupo. Kwa hiyo baada ya sisi kustuka vile nilipokuja kustuka nakuta mlango uko wazi. Na hata hivyo hata kama mlango umefungwa, choo chetu sisi ni kina ukuta mfupi. Kwa hiyo hatujui alipitia mlangoni au hatujui alipitia ukuta wa chooni, sijui.
Na mpaka sasa hivi mmechukua hatua gani baada ya
Maana tunavyozunguka tunaambiwa maana wananichukua hapa tunaambiwa tunaenda kwa wataalamu.
Yaani
Tunaenda kwa wataalamu, tunaenda kuzunguka kwa wataalamu. Kwa hiyo jana majibu alitakiwa majibu alitakiwa atoke jana, lakini mimi sikupata taarifa zozote kwa sababu wanachama walijitenga huko nje.
Ili aseme kwamba nani ameni. Mtaalamu kwenda kufanyaje?
Mtaalamu kwenda kuangalia nani aliochukua hizo hela.
Kwa hiyo
ndio hatua tulizotumia. Polisi tulimeenda kutoa taarifa.
Nani ameenda kutoa wanachama?
Mume wangu.
Wewe hukuongozana naye?
Mimi sikuongozana, ndo hali yangu mimi sio nzuri. Sijitambui kwa chochote baada ya kusikia hilo janga. Yaani mimi sio kama wanachama nimewacha peke yangu, tuko bega kwa bega tunashirikiana kwa sababu pia mimi mwenyewe nina hela zangu kule. Kwa hiyo kila mwanachama ana jasho lake kule.
Na mlikuwa kama wanachama wangapi?
Tulikuwa 50, baadaye wanachama wakapungua, alikuwa mara wanapanda 18, mara 20. Wengi asilimia kubwa ndo waliacha.
Ati Arabi ipo ambayo
Arabia nayo yeye alienda kukata, mimi sikwenda. Kwa sababu Arabia alivyoenda polisi, alienda polisi akakuta polisi wamefunga, polisi kituo kiko wazi lakini hakina askari. Baadaye ndo akarudi tena, kurudi tena akaambiwa, akatiwa Arabia, akaambiwaje nenda kwa mwenyekiti wa sungusungu, mkuu wa sungusungu, katoe taarifa. Kwa hiyo akaenda kumwambia mwenyekiti wa sungusungu, alipotoka wa sungusungu akaambiwa nenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa pia akatoe taarifa.
Tena hana wasiwasi. Hana wasiwasi, yani wasiwasi unao wewe uliweka pesa yako, lakini yeye hana wasiwasi, anakuambia pesa kaibiwa, mwizi kaingia kavunja mlango, kaiba hela. Basi habari ndio hiyo. Mwenye akili atajiongeza mwenyewe. Ehe, wanasema akili ni nywele, kila mtu anaza kwake kichwani. Kwa hiyo mwenyewe utatafakari namna gani ya kufanya. Mimi nimeshakuletea ujumbe huo, na kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Habib, lakini pia usiache kusubscribe.